Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Jambo moja linalomshinda shetani, na hicho ndio kichwa cha somo. Hicho ndio kichwa cha nini? Jambo moja linalomshinda shetani. Shetani ameonekana ni mungu wa dunia hii. Kwa nini? Anaweza mengi kuliko viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu. Shetani ameonekana anaweza mengi. Unajua hapa wanaweza wakawepo malaika na wakakushawishi kutubu, wakakushawishi kugeuka na ukagoma, lakini anaweza akawepo shetani hapa akakushawishi jambo na likatendeka. Shetani ameonekana anaweza mengi, lakini hawezi yote. Sasa nitakwambia kipi shetani kinamshinda. Hicho kinachomshinda shetani ndicho kilichotustahilisha sisi kuwa watakatifu. Utakatifu ni kule kutokuwa na hatia mbele za Mungu. Mungu akikutazama anaona huna hatia. Acha wanadamu wote wakusakame, wakuone una hatia, wakuone mbaya, wakuone mzushi, wakuone mwongo, wakuone watakavyoweza kukuona, lakini jihakikishe kwamba Mungu akinitazama haoni hatia, maana yake wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nani afike hapo? Ajitakase leo, ajioshe leo, ajisafishe leo, afikie hatua aambiwe na Mungu kwamba mimi sioni hatia juu yako. Mungu aseme mimi sioni hatia juu ya mtu huyu. Ni kweli analala njaa, ni kweli hana kazi, lakini mimi Mungu sioni hatia juu ya mtu huyu. Mungu akifika mahali akaona haoni hatia juu yako, wewe ni mtakatifu. Na ndio maana tunawaambia watu utakatifu unawezekana. Na Paulo anaongeza akasema, mmoja wa watakatifu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni uelewa tu. Ukielewa kile ambacho shetani anashinda, alafu kilipomshinda shetani, Mungu akatuwezesha sisi. Nashangaa kile kinachomshinda tuna naye alijihakikisha kuwa Mungu wa dunia hii kwa sababu aliona anaweza yote, lakini kwa bahati mbaya hakujua kwamba yeye hawezi yote. Alipokuja kugundua kumbe kuna asiyoyaweza, ndio sasa anatufuatilia nyuma, hawa wanawezaje?
Mstari wa 15 nasoma. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa
Ni hapo hapo, turudie wote ukiweza. 1, 2, 3. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana. Kama ni thamani, hiyo ni thamani kubwa. Kama kuna jambo moja ambalo ni la thamani, ni kule kutokuwa na hatia ambapo Yesu ametupa. Angalia kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 7 sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9.
Sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 7, watoto wadogo mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki, na atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na hii ni siri ambayo sasa Yohana mtume anaifunua kwetu.
Anasema msidanganyike watoto wadogo. Anawaambia waliokwisha kuokoka hivi karibuni ni watoto wadogo. Msidanganyike. Atendaye haki ametokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani hana haki. Shetani hawezi kukutendesha haki. Shetani hana utakatifu wala hawezi kukufanya kuwa mtakatifu. Kitu kinachomshinda shetani ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana anatufumbulia fumbo hili, anatuambia wala msidanganyike katika kuenenda kwenu, angalieni tu atendaye dhambi, anasema ni wa Ibilisi. Na mkiangalia mkamwona atendaye haki, mjue huyo ametokana na nani? Na Mungu.
Mungu.
Jambo hilo tu, tuimbe wote. Kila mahali ukienda utakuta kwaya, kila mahali utakuta mahubiri, kila mahali utakuta Biblia, kila mahali utakuta wameokoka, kila mahali. Lakini jambo moja unapaswa kulichunguza, hapa pana Roho wa Mungu. Utaangalia sifa hii ambayo tunaiona katika Ezekiel, lakini hata mtume Yohana anaifunua. Ukiikosa ndani yako, wewe ni wa Ibilisi. Atokee mtu yeyote akulee kwa malezi yoyote na theolojia yoyote, akishindwa kukutendesha muujiza huu wa kuishi maisha matakatifu chini ya jua, anakudanganya, hauna Mungu. Hauna Mungu. Akuvike anavyoweza kukuvika. Tunaona hata ndugu zetu wanavaa vizuri sana, lakini jambo moja linawashinda, lilimshinda hata baba yao, ni kuwa mkamilifu, kuwa mwenye haki. Kwa jumla, utakatifu ndio unaomshinda shetani. Biblia inasema hivi, yeye aliyempokea Yesu alipewa na uwezo. Yohana 1 mstari wa 12.
Niwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Uwezo
Wa kufanyika watoto wa Mungu.
Huo uwezo ndio unaomshangaza shetani. Uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu ni uwezo gani? Ni uwezo wa kuishi kama Mungu, uwezo wa kuongea kama Mungu, uwezo wa kutenda kama Mungu. Ndio uwezo ambao tumepewa na Kristo Yesu. Mtu yote akikwambia ana Kristo Yesu, ameandika Yesu anasema, angalia, amepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Marko anakuja anatoboa mwisho kabisa, anamaliza waraka wake, anasema hivi, Marko 16 ndio sura ya mwisho, mistari ya mwisho ya 16 na kuendelea, anasema hivi, ishara zitafuatana na hao waaminio. Akawa kama amegonga msumari mzito kwenye keji. Yaani Marko yeye akaja akaongeza akasema si tu utakatifu. Inawezekana mtu akajifanya mtakatifu. Wako wanaojifanya watakatifu, atavaa vizuri, ataongea kwa hekima, hautaweza kujua. Sasa unakuja unaona Marko anakuja anafunua zaidi. Kama mtu akijifanya mtakatifu utajuaje? Anasema na ishara. Mwambie jirani yako, na ishara hizi.
Na ishara hizi.
Hilo ni jambo gumu. Kitu kilichowashangaza wafalme wa nyakati hizo ni kuona watu waliokana Yesu wanafanya ishara na miujiza isiyo ya kibinadamu. Petro kufufua mtu, mapepo kuondolewa, upendo usio na mipaka, usio wa kindugu, usio wa kikabila, ni jambo lilishangaza. Mwambie jirani, wewe unao uwezo.
Wewe unao uwezo.
Unajua, sio jambo la kujitahidi, sio jambo la kujificha ficha, ni jambo la kusema sina. Ni sana mtu akwambia una 10,000, una sina. Unaelewa? Ninayo, ninayo. Unajua Kichina? Sijui, sijui. Najua, najua. Sasa unapoona huna uwezo wa kushinda dhambi, usiseme haiwezekani kuweza kushinda dhambi. Jua kuna uwezekano huo, tafuta huo uwezo.
Maana huo ndio unaotofautisha kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Anasema wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri. Udhahiri wao ukoje? Wana wa Mungu wana rangi gani na wa Ibilisi wana rangi gani? Udhahiri wao ni ule uwezo. Unapowaita fundi wawili hapo watengeneze, kama wanataka kutengeneza labda nyaya za umeme zimeachia, utakuja kuangalia ni nani anatengeneza na umeme ukapita. Umeelewa? Kama ni ujenzi, nani anatengeneza na tofali inasimama? Umenielewa? Chochote ambacho unataka kujua huyu mtu anaweza ni pale atakapotenda na lile jambo likasimama. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Huyu mpiga rangi akija akasema mimi naweza kupiga rangi, alafu akaburuza rangi yake tukaona haishikani na ukuta, tunasema huyu hawezi kupiga rangi. Kupiga rangi. Akashindwa kuchanganya maji kiasi kinachotakiwa, tunasema huyu hawezi kufanya nini? Huu uwezo huu hausomewi chuo, hausomewi popote, ni uwezo ambao Roho Mtakatifu amekuja nao. Na Yesu aliwaambia, kaeni Yerusalemu hata mtakapojazwa nguvu itokayo juu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Ana uhakika Yesu, ukijazwa Roho Mtakatifu unaweza kuwa shahidi, yaani kwa matendo na mwenendo watu watamuona Yesu. Kwa nini? Umejazwa Roho Mtakatifu. Na ukijazwa Roho Mtakatifu, ndio huyu amezaliwa na Mungu. Ni uwezo ambao si wa kibinadamu, ila yeye aamini anao huo uwezo. Na katika kumwamini Mungu tunatakiwa tuelewe kwa upana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba humo ndani kuna wanaojifanya wanatusoma kisha wanakopi kama Mchina. Ukimwangalia ni yule yule mlokole, yule yule aliyebatizwa, yule yule, yani hakuna tofauti, lakini ni kopi ya mlokole. Kopi inakosa jambo hili ile ambayo shetani amekosa. Shetani anaweza kunyenyekea, shetani anaweza kuhubiri, shetani anaweza kufundisha, shetani anaweza kukopi kuwa kama Mungu, lakini shetani hawezi kuishi maisha ya haki. Na ukiwa mtoto wake unakuwa kopi, yaani kila kitu, mpaka kuimba kwaya unaweza, kuomba unaweza, kufunga unaweza. Tukija kwenye maisha ya uaminifu unasema hapo hapo bado kwanza, mchungaji aliniambia mimi bado mchanga. Hapo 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 mchungaji aliniambia mimi bado mchanga. Mbona hawa walimpokea tu nao akawapa uwezo? Kwani uwezo ulikuja siku ngapi baada ya kumpokea? Walipompokea tu Roho Mtakatifu na uwezo ukashuka. Inakuwaje wewe unasema umeokoka leo alafu unasubiri uwezo? Uwezo unatoka wapi wakati anakuja nao? Hujamwamini Kristo. Mtu yeyote ambaye ataangalia mambo ya kibinadamu sana kuliko ya kimungu, huyu mtu tumuelewe kwa upana sana kwamba ni kopi yetu. Mtu yeyote anaye uzuru za ibada, uzuru za mifungo, uzuru za mikesha, ya ana uzuru tu, ana uzuru. Elewa huyu mtu ni kopi yetu. Huyu mtu ni kopi yetu, hakutokana na Mungu. Tendo cha kujiona wewe ni nafasi nyingine, wewe ni hadhi nyingine, ndicho kinachokukosesha na Mungu. Na ndio maana uzaliwa wa Yesu alienda kuzaliwa Bethlehem, mahali ambapo nguruwe na ng'ombe wanalishwa, ili afundishe wenye hekima kwamba amekuja kwa ajili ya maskini. Kwa nini alisema tajiri hawezi kabisa kuingia katika ufalme? Alikuwa anamaanisha hiki: ukiisha fika viwango ukaona Mungu ni shemeji yako, huwezi kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu Biblia inasema kinachoweza kututakasa sisi isipokuwa utii. Tunapotii neno la Mungu ndipo lile neno linatugeuza na kututakasa. Yaani nakwambia njoo, Unapoanza kuchukua hatua za kwenda, unakuwa mtu mwingine, na ndio sababu watu wanakushangaa, huyu anawezaje kufunga? Huyu anawezaje kukesha? Huyu anawezaje kuomba? Huyu mtu anawezaje kuomba masaa mengi? Yaani yeye alichokifanya ni kule kuitwa na Yesu kwamba njoo uombe. Alipoanza kuchukua hatua ya kwanza, mengine huwa Bwana anakuwezesha. Paulo alisema naamini inawezekana hata kwangu. Nilikuwa nawachukia watu wa njia ile, lakini kwa kuwa amenitokea naamini hata kwangu inawezekana. Yeye akaamini inawezekana. Mungu akamtuma Anania, nenda kamwekee mikono katika macho apate kuona, mbatize. Akabatizwa, akala chakula, akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kuwa shahidi. Mtu ambaye ilikuwa inaonekana haiwezekani kwake kuokoka kwa sababu si tu ni muuaji kama wewe unavyofanya, unaua kwa sirisiri, polini polini, kivyako vyako peke yako. Yeye alikuwa muuaji hadharani, tena kwa kibali cha kiserikali ni muuaji. Huyu mtu anawezaje kugeuka? Lakini aligeuka, na leo anatuambia maneno tunayasoma kila siku. Kwako wewe inawezekana. Uwezo wa kushinda kazi za shetani ndio tunaohitaji katika kanisa. Ndio kanisa. Leo tumejichanganya, kila mtu ni kanisa, kila mtu naye ameokoka, kila ni vurugu, lakini uwezo wa kushinda ndio kanisa. Tujipime katika huu uwezo ambao ameandika hapa, kila aliyeniamini alipewa uwezo. Kama tutatoka na hili neno nimehubiri.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kama tutatoka na neno hili, mimi nimefanya nini?
Hubiri.
Nimekuhubiri. Watu wa ovyo, watu wa ajabu wako makanisani, watu wa ajabu. Shetani haogopi maombi yako. Ndio maana Yesu anasema si kwa matendo ya sheria ninyi mli. Bwana Yesu asifiwe. Kila utakachotenda hata mataifa wanatenda. Ukitenda miujiza mataifa kwao ndio mingi zaidi. Kitu kimoja ambacho ninakuja kukiona wazi sio vitendo. Vitendo vinatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema dhamiri yako ikikushtaki hauna ujasiri. Dhamiri ndani ikikukataa, dhamiri yako inakukataa, hakuna tendo utatenda likukubalie. Toa sadaka, funga, omba, kesha. Dhamiri yako ndani ndio mchungaji wako wa kwanza. Akikwambia lakini wewe hujaokoka, dhamiri yako inakwambia lakini mimi bado. Chenga. Unaomba, unaomba, lakini dhamiri yako inakwambia mimi bado. Unafanya matendo mazuri yote, dhamiri ndani ndio mchungaji wako mkuu. Na dhamiri hii hata usipokuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu anazaliwa na dhamiri, ni sawa na indicator ambayo inaonyesha kwamba hapa kuna hatari. Hata ukimsonya mtu, dhamiri inakwambia umetenda uovu, umetenda uovu, umetenda uovu, umetenda uovu. Hii dhamiri Biblia inasema ndiyo itakayofanya hata wewe utahukumiwa kwa dhamiri. Umenielewa? Sasa huyu mtu ni kweli anavuta sigara, lakini ni mwehu. Wala hajui hata kama sigara ni dhambi. Na wewe Mungu utakapokuja kumhukumu, utamhukumuje huyu mtu? Atahukumu dhamiri yake. Kipindi anavuta, dhamiri ilimwambia nini? Dhamiri ya mweu akikutukana, mweu anajua hapa nimetukana. Unanielewa? Chizi akifanya kosa anajua hapa anafanya, hapa naiba. Chizi anajua hapa anafanya nini? Mungu atamhukumu kwa dhamiri ile iliyokuwa inamwambia hapa unaiba, hata kama ni chizi. Sasa turudi kwa sisi wazima. Jambo moja Mungu anataka kwako, ipime dhamiri yako. Ikikushtaki, kimbilia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Tukishindwa kumfuata Mungu tunakuwa tunajidanganya. Biblia inasema wazi, na haya maneno yageuze popote unavyoweza kuyageuza, yanabaki kwa lugha yoyote, yanabaki hivyo hivyo, kwamba asiye na roho wa Mungu si wake. Imefika mahali hata wachungaji wanafariji, wanasema tayari ukishaingia kanisani wewe una Roho Mtakatifu, wewe tayari tayari tayari. Lakini pamoja na faraja hizo, bado dhamiri zetu wenyewe zinatushtaki wazi kwamba ishara kwamba nina Roho Mtakatifu ni ule uwezo wa kushinda dhambi.
Uwezo wa kushinda magumu, dhambi, uwezo wa kusamehe, uwezo wa kuwapenda watu bila kutazama vitu vyao, uwezo wa kutenda haki katikati ya jamii. Mko 10 mnapiga dili, alafu wewe peke yako unawaambia wenzako kwa dili hili simo. Na ikitokea tunaulizwa, nasema vita ile utakayoiota pale, ule moto utakaoota pale ndio unaokutakasa watu waseme huyu ameokoka, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Ilikuja kuzungumza baada ya Yesu kuangikwa msalabani, ameteswa, sasa huyu. Sasa unataka kazini uonekane umeokoka, fika viwango pale utakapokuja kukutanika na kutenda uovu wa pamoja, uwe kinyume nao kwa dhahiri, macho makavu, mnatazamana na naambia kwa hili sipo, wazi wazi, kwa kukubali hata kuuawa, hata kufukuzwa kazi. Tunasema huyu hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukajiita mwana wa Mungu kwa sababu mchungaji amekwambia wewe ni mwana wa Mungu. Kai ndiyo sina. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Ni lazima ujipime na upime mchungaji umjue. Hakuna mtu anayeweza kuingia chuo bila kujua anaenda kusomea nini. Sidhani kama inawezekana. So hapa kuna chuo na mimi najiunga. Haujui wanasomea nini, unaweza kujiunga na hicho chuo?
Hapana.
Inawezekana?
Hapana.
Sasa inabidi uangalie huyu mchungaji kwa maneno yake mawili matatu haya na ibada mbili tatu nilizoshiriki hapa zinatosha kumjua huyu bwana anawaza nini juu ya watu. Sistahili kukaa chini yake au ninastahili? Jipime. Hakuna haja kubembelezana. Kila mahali watu wanabembelezana na wanakuwa wengi. Kama kila kanisa tutabembelezana, kuna kanisa inabidi tutofautiane, kila mmoja alengo maono anayopewa na Mungu. Maono yangu sio kukusanya. Mnanielewa? Kwa maneno machache ninayoweza kuyaongea yanaweza kukutosha wewe kupima kwa uwezo, kwa mtazamo wa mchungaji huyu, anachofundisha, anavyoonya, anavyoelekeza, tunaona anakoenda siko ninakoenda. Achana na mimi. Lakini ukiona ndiko ninakokwenda, tafuta huo uwezo, lia sana, nifuate mara kadhaa, njoo hata hapa madhabahu niambie nataka kuwa hivyo unavyohubiri wewe, na maono yangu mimi ni kuwa hivyo unavyotaka wewe. Nifanyeje? Nifanyeje? Haitoshi. Watu wa Mungu, tutadanganyana hata lini? Atokee nani aseme kweli? Akisema mtu kweli tayari anapoteza muda mwingi. Hivi hapa mimi hata nusu saa sijamaliza. Unaonaje? Si unaona ni masaa mawili yamepita. Neno lenye nguvu halipendwi. Ningekuwa hapa naongea historia ya maisha yangu, mbona mngekuwa mnaona nimetumia dakika 2 tu hapa. Mbona endelea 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 endelea. Ikaweje sasa mchungaji baada ya kufanya hicho? Watu wanatamani wajue, lakini kwa mahubiri ya kukuponya wewe, ni marefu sana. Ni marefu sana. Yanakutosha. Hata sasa hivi unasema inatosha na kuomba. Unakosa kuja mkesha. Mchana unasema umeajiriwa. Usiku napo kama huna hata uwezo wa kushinda usingizi, unawezaje kufika mbinguni? Naonya. Tena naonya kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Vigezo vyako vitakavyokufanya ukose mkesha, njoo niambie. Ukishindwa hustahili. Kuliko nikupeleke, unasema tunaenda, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Rafiki mmoja alikuwa anamwambia rafiki yake, twende zetu bwana, sindikiza hapo. Tunarudi mara moja bwana, tunarudi mara moja. Wako stendi. Sasa gari limeharibika pale, huko atengeneza tengeneza. Sasa na mafuta yanasubiriwa. Sasa bwana tutembee tembee hapo, sindikiza mara moja bwana. Mimi bwana akamwambia sawa rafiki yangu, twende twende, wakaenda. Wanaenda wanaenda wanaongea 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 wanaongea. Bwana si na nini na nini, maisha magumu sana unajua serikali haitoi ajira. Wamefika sasa mahali ile bwana anatoa pistol. Kwa chini ya ulinzi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kujitambulisha tangu kule kwamba wewe nani? Kumbe mwenzetu mimi niko najua tuko pamoja. Niko najua tunaendana. Niko najua tunaenda pamoja. Kumbe mwenzangu uko tofauti na mimi. Ndio kama hivyo. Hivi.
Twende, twende, twende. Leteni zaka. Ni kama saizi ni kuhubiri tu zaka. Za sadaka. Ukipata 1,000, 100 ni ya Mungu. Wewe hebu angalia wale wote ambao hawajaita mwezi huu, hawajaita zaka. Andika majina yao. Unajitahidi unatoa na zaka. Vitambaa kichwani wote hapa ndani. Unajitahidi unavaa kitambaa. Sitaki vimini hapa, wala suruali. Unavaa waxi. Tunafika mbele kidogo, unashangaa Yesu anauliza tiketi, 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 utakatifu natoa. Unaulizwa na unasema kitambaa hiki hapa. Sasa mimi sitaki kitambaa, nataka utakatifu. Sio utakatifu, hii hapa batiki. Utakatifu. Kwa nini mchungaji hakuniambia? Kwa nini mchungaji hakuniambia? Sasa tunaenda muda wote tunaenda, tunafikiri tunaenda mbinguni. Ametuambia habari za zaka, ametuambia tufanye hivi, ametuambia tufanye vile. Kumbe mwenzetu ana utakatifu hatemi. Hautajilaumu. Hautanilaumu. Nakuuliza, hautanilaumu? Utawaza sana na wakati mwingine urafiki utaishia hapo, si ndio? Huyu bwana vipi? Yaani tunapiga stori kukote, usiniambie kwamba pale kinachotakiwa ni kuwa na bastola lo. Nikwambie kabisa mapema kwamba mimi bwana sio wala hata hayo mafunzo sina. Kwa nini kufanya askari kwa hila alafu tunafika mbele za Yesu una mazoezi? Sasa kama unakosa hata mkesha, na kuonya. Na kuonya roho. Onyeka. Hebu naomba uje kwa kicho. Hapa mahali sio pa mtu, hapa mahali ni pa Mungu. Njoo kwa kicho na uheshimu matangazo ya madhabahu. Kama mahali tunasema funueni Isaya, mtu anachukua simu yake. Mimi naweza nikaona unasoma, wanaokuona unaona una chati, naongea uongo?
Kweli.
Naongea uongo?
Kweli.
Lazima tuwe uniform. Kama wanaoitwa na Samia wanaambiwa suti ya bluu ukikosa nyeusi na tai nyekundu. Kama wanaoitwa na Samia wana uniform, inakuwaje kwa Mungu tuje ovyo ovyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua una simu nzuri na Biblia, lakini kaisomee kwenu. Hapa njoo na Biblia hii haiko. Umenielewa? Umenielewa? Haitakuwa ngumu kuwaaminisha watu kwamba hili ni kanisa la kiroho. Mtu atakuwa akiingia dakika moja tu akatoka pale, nimeingia kanisa la kiroho. Kwa nini? Mwenendo wetu utakuwa ni sawa na kweli ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akikuangalia anaona una chati. Huyu bwana ana chati kanisani. Kumbe wewe huchati, wewe unasoma neno. Sasa nani atakuwa na ufahamu kujua kila mmoja atajua unasoma neno? Bwana Yesu asifiwe. Ifika mahali kuna kanisa moja uhuru ulizidi. Yaani kama hivyo mzee wa kanisa anainama chini. Yaani ana chips zake za moto hapa kwa chini hapa. Anasikiza neno. Ukiona tu anainama unajua anaweka vitu. Anapiga anatulia. Biblia inasema hivi, mwili na roho vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo. Haiwezekani muda huo huo ukawa macho, muda huo huo ukawa umesinzia. Kitu hicho hakiwezekani. Umeelewa? Kama unataka kuweka fresh moyo wako kwa ajili ya kumsikiliza Mungu, hutakufa. Kwa sababu ni dakika ngapi tu za kumsikiliza Mungu? Kwa nini ungojee dakika hizo hizo ndio kiu ikubali? Hivi kweli ukimaliza kumsikia Mungu utaweza kunywa maji? Sasa mazoea hayo yamepitiliza, yamejaribu kanisa mpaka watu leo wanashindwa kuelewa wokovu ni nini. Watu waelewe wokovu. Wewe utaona ni uhuru wa Roho Mtakatifu. Anayeingia hapa anaona haelewi wokovu ni nini. Mtu anajiuliza, alo, hivi wapi taingia nikute wameokoka? Nikute wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tunatakiwa tuwe huru. Anaingia mtu, unaona alivyovaa mpaka nguo ya ndani na rangi yake. Alafu mtu anakuuliza, huyu bwana ameokoka, utajibuje? Utajibuje?
Hajaokoka.
Anaingia mtu suruali iko huku chini. Alafu watu wanakuuliza, huyu bwana ameokoka, utajibuje? Kilichokujulisha hajaokoka ni kipi?
Mwenendo wako, muonekano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni. Haitoshi tulivyo. Vipimo Mungu ameweka ni vipi? Hata nafsi yako ndio iwe ya kwanza kukushuhudia kwamba nimeokoka. Biblia inasema Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni nani? Ni wana wa Mungu.
Wana.
Kama hata roho yako inakukataa kwamba hujaokoka, nani atakuthibitisha kwamba wewe umeokoka? Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kujionyesha, nena, sema neno kujionyesha.
Kujionyesha.
Unajua maana ya kujionyesha? Yaani vitu vyako vya nje vionyeshe, mavazi yako, mwenendo wako, kauli zako, jitahidi zionyeshe kwamba umeasa. Jitahidi kujionyesha. Neno kujionyesha ni kujibrand, ni kujiuza. Yaani kwa mfano mtu akwambia, hebu onyesha uwezo wako wa kupigana. Ah, huyu bwana anaweza bwana. Ah. Na wewe onyesha uwezo wako wa kuimba. Unaweza. Leo sauti yangu haijawa vizuri samani. Huyu ana uwezo wa kuimba. Lazima kuonesha, si ndio? Si ndio maana kujionesha? Sasa anasema jioneshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Alafu mtu mmoja anasema mimi ni kwa ndani tu, Mungu mwenyewe anajua kwa ndani. Jitahidi kujionesha. Jitahidi. Kahaba akijitahidi kujionesha atavaa kimini, naongea uongo?
Kweli.
Atavaa nusu uchi, naongea uongo?
Kweli.
Atajikirimu, naongea uongo? Atanyoa nyusi zote, ataweka piko, naongea uongo? Anajitahidi kujionesha kwamba mimi ni kahaba, ili atakayemuona isiwe asianze na herufi nyingi, amwambie tu shilingi ngapi. Maana anajionesha, atavaa ajioneshe kwamba alo na niko sokoni. Na wewe Mungu anakwambia jitahidi tena, sio kama kahaba, wewe ni kujitahidi kujionesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kama uko ofisini, jitahidi kujionesha. Neno kujionesha, usione aibu hata kuomba. Ukifika pale ofisini umeweka vitu vyako tu kwenye meza, rabo shakara baba, heri raba sakara baba, na waombea wote, namuombea manager, namuombea bosi, na waombea fulani na fulani, wote wafanye kazi zao sawa sawa, kila nguvu ya shetani kashindwe. Unakaa wakwambia hatutaki kelele, omba, lakini wakujue, ndio kujionesha. Wewe unashindwaje kujitahidi kujionesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Afu mtu anakwambia mambo ya wokovu sio kujionesha. Amekudanganya nani wewe? Unapoenda dukani, unapoenda sokoni, jitahidi kujionesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukikosa, ukishindwa kumwombea, mwambie na namba mchungaji mmoja au niwapigie, mpigie, anaweza kukusaidia hii shida. Ni kwa jitahidi. Atavaa kishanga hapa, mwanaume unavaa shanga. Mwanaume unavaa pete kama mrembo. Anajitahidi kujionesha. Wanapaka hina. Wanajitahidi kujionesha. Na sisi tujitahidi kumuonesha Yesu aliye ndani.